Basi kama mchungaji aliyokuwa amesema kwamba hata viwanja huwa vinarasimishwa, basi na leo dada yangu naye namrasimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya baba yetu mzazi Mzee Columban Katete Mwinuka na mama yetu Getruda Mlwilo ambaye yupo hapa, baba hakuweza kufika, mimi nasimama kama mzazi ambaye nimepewa majukumu haya ili kuweza kutoa neno hili la kuweza kurasimisha dada yetu Regina Mwinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asanteni sana, wako huru. Barua niliandika, nilishamkabidhi Mr. Festo Mbalinga, natumaini atakuwa alikufikishia. Asante sana.
Nikuombe Bwana Mwinuka uende pale mbele ukakae na mwali wako, alafu Festo atakuja pale utamkabidhi mkononi. Haleluya.
Amina.
Nenda, geuka sasa.
Siku ya leo imetimia. Mwanangu Regina Mwinuka na kukabidhi rasmi kwa mkwe wangu Festo Mbalinga, ili Festo Mbalinga Regina Mwinuka awe mke wako halali. Amina.
Mpe mkononi, mpe mkononi.
Amina sana.
Leo kanisa linaweka historia ya mwaka kwamba Pasaka hiyo ndoa ilikuwa ifanyike mwaka mmoja hivi, ilikuwa siku ya Christmas kuwe na harusi, lakini ikateleza. Baada ya miaka 27 inazungukana, unarudia Mbalinga na tunaita kwenye historia. Haleluya. So nikuombe Mr. Mbalinga na mwali mrudi pale kwenye viti mkakae. Kutoka kitabu cha Mwanzo sura 24. Biblia inasema, basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote. Unaona wenzetu wa zamani walikuwa mpaka na house administrator, sisi hata shida kweli kweli. Tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, ya kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa kati yao, bali uenende hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, usinichezee, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbinguni aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke toka huko.